Inakuwaje mtu anakuwa tayari alishafariki, lakini baadhi ya wanafamilia wanaendelea kumuona ama kwenye ndoto au matukio ya wakati mwingine akitoa maelekezo fulani? Je, huyu tunasema ameenda mbinguni au motoni au toharani? Nyinyi wenyewe mnajua bwana. Isipokuwa kwa kweli nyinyi wenyewe mnajua. Isipokuwa kwa kweli mimi sijasikia kwamba mtu kuendelea kumuona. Hata mimi wazazi wangu walifariki, nimekaa miaka, na I remember Padre Peter hapa nilikuwa naishi naye hapa, alikuwa amenisindikiza kwenda kumzika kaka yangu. Aliniambia, "You will never forget this, wewe mpaka utakapokufa." Na kweli haiwezekani, kwa sababu haiwezekani, na alijua kwa sababu ilikuwa ngumu sana kwangu kufa kwa kifo cha ghafla. Kawaida ni ngumu sasa, lakini aliponiambia kila wakati kikija namkumbuka hata yule padre aliniambia hivyo. Lakini mimi niendelea kuongea naye kwenye ndoto, sio nikiwa njiani, no please, sikufikia hapo katika malezi. Kwa hiyo nilikuwa naota tu tunaongea pamoja yale mambo tuliokuwa naye, kwa sababu naye alikuwa msomi, alikuwa mhadhiri, yani profesa wa chuo kikuu cha Nairobi. Kwa hiyo alikuwa msomi pia. Kwa hiyo tulikuwa tunajadili, tunabishana mambo fulani fulani, na nikaendelea naye miaka miaka tu. Mara nyingine nafikiri sasa niko kwenye gari na yeye, hapana, sio, naamka inanipa uchungu mkubwa sana, kumbe hayupo. Nafikiri yani really he is there, we are talking, we are laughing because he was a very good joker. Alikuwa ana kipaji cha kuchekesha vibaya sana. Katika kundi wote wanakuja kukaa na pamoja na Mungu amrehemu, lakini ni kipaji chake. Lakini alikuwa very intelligent, very extremely intelligent, sijui. Sasa nimekaa na ndoto hiyo miaka na miaka na miaka. Sasa utasema yuko hai? Hapana, amekufa. Lakini mimi nadhani yuko kwa Mungu aliyetupa uhai. Sasa huyu anauliza inakuwaje kwamba watu hao wanaonekana? Ni kwa sababu ya ile uhusiano ulioko na huvunjiki. Ule uhusiano uliokuwepo hauvunjiki kwa kuondoka kwake kimwili. Mtu na mumewe, unafikiri utamuondoa? Haiwezekani. Inabaki mtoto na mama, haiwezekani. Mimi mamangu nitamuota mpaka siku nitakuja kumuona tena, because you can't. Kwa sababu hiyo kuna sehemu ya kiroho ya maisha yetu ambayo inabaki kwenye psyche, yani ile sehemu ya akili yetu na psyche kwa Kiswahili sijui nini, hisia zetu na mienendo yetu. Psychologically the person is still with me and we can even talk, lakini he's not there. Kwa hiyo hatusemi kwamba yuko hai, yuko hapa au yuko hapa au hapana. Ni kwa sababu mimi natembea naye kiroho, yuko ndani ya akili yangu, yuko ndani ya upendo wangu, yuko ndani ya uhai wangu. Maisha yangu niliyokuwa nayo hayawezi kuisha kwa kuondoka kwake kimwili, yanabaki. Kwa hiyo ndio maana tunasema tuwe macho, tusiye tukachanganya mambo. Huyu anasema tunajuaje kwamba amekufa? Ndio ameshaondoka kimwili, lakini kiroho yupo hai, kwa sababu mi niko hai. Mi nikiondoka naondoka na yeye. Yes. Anasema inakuwaje mtu alishafariki lakini baadhi ya wanafamilia wanaendelea kumuona kwa sababu ya ule link ile. Hiyo ni wazi, hata hamna maelezo zaidi. Watu wa familia wanaendelea kwa sababu alikuwa influencer wa family. Kwa hiyo ile tena inaumiza kwa sababu hayupo tena nao wanapoamka watu wenye busara na wana ufahamu wanajua kwamba hayupo, lakini yupo ndani ya maisha yetu. Ameacha legacy, ndio inaitwa legacy katika Kiswahili, katika lugha ya wenzetu Kiingereza, legacy. Hawezi kuiondoa hiyo legacy yake.
Yaani athari zake zilizoingia kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya tusimsahau. Yuko kwenye kumbukumbu yetu, yuko kwenye matukio yakitokea. Sasa unasema kwamba anatoa instructions. Mimi sielewi kama anatoa instructions gani, kwa sababu ukiniambia kwamba anatoa maelekezo ya kufanya kitu fulani, hilo mimi siwezi kuthibitisha bana. Na huyu anayetueleza hivi, nadhani huyu anazidisha chumvi. Wanakumbuka aliyowaagiza. Sasa wanasema amenielekeza akiwa amekufa kwenye ndoto. Hapana, mnakumbuka msimamo yake na kauli zake ambazo alikuwa amewaeleza akiwa hai pamoja nanyi, na zile zitawafanya muamue hivyo. Mnaona ilikuwa na faida fulani, sio kwa sababu alitoa amri, ameshakufa. Kwa hiyo hii tuchanganue vizuri mambo. Pengine wengine wanasema oh, aliagiza hivi. Sawa, alipokuwa hai, sio kwenye ndoto. Alikuja kwangu akanambia lazima tuchimbe hapa. Labda alisema alipokuwa hai, lakini ikapotea. Sasa katika depth ya intimacy, yani kumkumbuka katika kukumbuka maisha yake, ukakumbuka aisee, hata pale siku ile alisema hiki, basi unasema kule leo usiku amenielekeza hivi. Hata alisema kabla miaka mingi, labda mitatu minne iliyopita, kabla hajafa, na alikaagiza hivi, hapa ningependa tujenge kitu fulani, hapa shamba hili ningependa liende kwa fulani, hapa anaeleza baba, anaeleza na watoto wanasikia, mama anasikia, na wale wahusika hata jirani wanasikia. Sasa wewe unakuja kusema pale ili kuweka authority, tunaita ni wanasema ni baada ya kifo. Unasema baba leo usiku amenielekeza hivi na msiharibu usima. Hiyo sasa mnatafuta authority ambayo haipo. Yeye aliwahi kusema hivi, lakini sio kusema amenitokea na kuniambia leo asubuhi kwamba shamba hili liende kwa rafiki yangu. Hiyo hapana bwana. Kwa hiyo ni lazima tuangalie mara nyingine. Wewe uliambiwa ya namna hiyo
ambapo mtu aliachiwa kitu na aliachiwa kwa maelekezo kwamba bwana, labda ikifika muda fulani ndio umpe huyu mtu hiki kitu.
Sawa sawa.
Lakini sasa kukawa kumetokea kama ugomvi pale mwanzoni mwanzoni kwamba yule mtu anasema wewe unasema yule hakuelewa, mama hakuelewa au baba hakuelewa, mimi nitaka nifanye hivi ni kwa yule mtu akabaki sasa undecided kwamba ajui aamweje, abaki na mawazo yale kwamba bwana, kwa mfano kama sasa hivi anasema usimpe huyu mtu hizi hela sasa hivi mpaka atakapofanya hiki, labda atakapomaliza masomo yake. No. Sasa unaona na hapa katikati kumetokea tatizo. Kwa hiyo mtu anakuwa anajiuliza uliza, baadaye anapata kama ndoto au maono kwamba kuondoa haya matatizo yote, wewe mpe, wewe mwachie, wewe mpe sasa hivi mpe. Kwa hiyo yule mtu yule anatoka pale akiwa sasa amepata uamuzi kwamba kama ni hivyo basi hamna shida bana, mimi nimeamua na kupatia, lakini ametoka kwenye maono. Sasa sijui kama hayo maono, lakini yeye anasema maono hayo ameyapata kutoka kwa yule mtu, yaani amemuuliza nifanye nini, nifanye nini, amejibiwa.
Sio maono bana, Ni kumbukumbu yake. Yaani maono hayo bana yanaweza kusababisha kwamba eti yuko hai kwangu mimi. Hapana, ni kwamba yuko hai katika kumbukumbu yako kwamba aliwahi kusema hivi, aliagiza hivi, na sasa naamua hivi kufanya kadiri alivyokuwa ameelekeza. Lakini sio kwamba usiku amenitokea naambia sasa umpatie ile hela. Mimi nadhani tunatafuta tunaita kwa Kiingereza authority katika kukumbuka wazee. Mzee akitoa maelekezo anasema nyumba hii iende kwa mtoto wangu wa mwisho au wa kwanza au wakati au wapi. Sasa hayo baba ametoa kama wosia.
Ile ni authority, na yote anayempinga anapingana baba. Sasa wengine wetu wengi tunasema baba ameagiza hivi, ameniambia leo usiku, nani atathubutu kufungua mdomo pale? Lakini angesema kadiri ya maagizo ya baba aliyotoa kabla hajafa, kadiri ya according to, sio kwamba ameniambia mimi, aliyetoa maagizo. Pengine bahati nzuri haikuwa. Sasa mimi nasema tutekeleze kile baba alichotaka kufanya na kiwe hivyo. Hapo ni maneno tofauti na hii ya kusema baba amenitokea kwenye ndoto au njozi, ni vision, ndoto, whatever, ndoto kwamba ameniagiza direct, tena watia chumvi tena, tuliongea kwa muda mrefu sana, akaniagiza hivi na hivi na hivi. Hiyo mimi sikubaliana hiyo, hapana. Ni katika kumbukumbu inakuja, na ndio kazi ya kumbukumbu. Memory and imagination zinakuja pamoja. Wewe umejifunza epistemology na how it works. Kwa hiyo ndio hivyo inavyo, ile kumbukumbu inakuja kuingia kwenye memory, na wale mara nyingine hata unapotembea unakumbuka alichosema, lakini sio yeye anakuambia sana. Unakumbuka hata ile sauti yake, as if he's still alive, but he's not he. Eh?
Zinaita internal sense organs pia.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukapata, yani kama sense organs za external unapata taarifa kutoka nje, lakini hizo za memory na hizo za imagination zinatoka ndani.
Ndio.
Kwa hiyo
Ndio hiyo nasema sasa. Asante sana kwa maelekezo hayo, na ndio, lakini wengi wana pretend kwamba ilitoka nje. Basi tuachie hapa, kuna maswali kadhaa yamebaki, hasa anauliza su mambo ya wafu na waliokufa lakini ni maswali ya kuna yanayochokoza mambo mengi, na hili linalofuata litakuwa ni gumu zaidi, kwa sababu wanazungumzia mambo ya laana na laana wengi sana, na hata wachungaji, laana, laana, oh, kuondoa laana. Laana ni nini in the first place? Mwalimu, nitaka kuzungumzia mambo ya laana.
Hicho cha ambacho umetufundisha leo ni sahihi, ni kweli, ndivyo kilivyo. Yaani mtu ukiwa naye karibu kunakuwa na ukaribu fulani, kwa sababu hata mimi marehemu mama, yani akitokea nikimuota, kwa mfano kama sisi Waluguru tuna ngoma zetu tunacheza cheza, nikimuota marehemu mama kwamba tunacheza ngoma, basi ujue nikiamka asubuhi napata taarifa ya kifo.
Ndio. Eh? Sasa ngoma inakuwaje na kifo tena?
Yani nikimuona tu yeye, ilitokea kama mbili au mara tatu. Sasa niliposema kwa watu kwamba nikimuota marehemu mama mtu yani ngoma zetu za Kiluguru Kiluguru, nikimuota marehemu mama tunacheza ngoma, basi nitapokea taarifa ya msiba lazima.
Kwamba mnacheza dansi na
Sasa nipo mara kwanza ilitokea hivyo, mara pili ikatokea hivyo, mara tatu. Sasa nilipotamka kwa watu, mara kwanza sikutamka, nilinyamaza. Akatokea msiba tukazika. Ikatokea mara pili tena nikanyamaza tena. Sasa mara tatu nikasema, mwenzenu nikimuota mara mama tunacheza ngoma, nimemuota anacheza ngoma.
yeye ndiye anacheza, sio wewe.
Ehe. Sasa nikimwona anacheza ngoma, anajua kwa vyovyote nitapokea taarifa ya msiba, na kweli ninapokea taarifa ya msiba. Kwa hiyo kuna kauhusiano fulani kana kuwepo, ni kama mtu anakuja kukupa taarifa fulani hivi, lakini kwa njia ya ule uhusiano ambao umeuzungumzia. Kwa hiyo vitu hivyo vipo vinakuwepo hata kama mtu amekufa, lakini kunakuwa na ile hali ya kumfikiria na kumwaza na nini, basi kuna wakati anaweza kuja kuleta ishara fulani, hiyo inatokea hiyo.
Basi sasa hili swali kwa kuwa muda umekwesha sana, tutaweza kuendelea next time kwa sababu
Lakini nilipotamka sasa haji tena.
kuna imekuwaje tena?
Sijui sasa, sijui. Sababu naweza nimesema kwa sababu
Ndio hiyo mimi nakwambia katika mtazamo wakati fulani katika maisha yenu au yako, kwenye misiba yenu ya akiwa hai, mlikuwa mnaenda msibani, walikuwa wanacheza kwenye msiba?
yaani hakuna hatuchezi.
Walikuwa kwenu hamchezi msiba.
Hatuchezi isipokuwa yani yeye alikuwa anakuja analetea ishara kwa njia hiyo.
Sasa imekuwaje una sio kwenye ndoto. Acha hii Katika maisha ya kweli, ulipokuwa mdogo au ulipokuwa kijana, kwenye misiba ya Walugumisi ya basi tuache, huwa mnacheza ngoma humo?
Hapana, labda watani tuna Tanzania wanacheza cheza watani, lakini
Sasa imekuwaje wewe unaota kwamba anacheza ngoma kwa vipi?
Ndio hapo mimi
Ah, wewe bwana umeassociate, ni association, lakini tutazungumza haya mambo mengine tutayaona baadaye.